Bwana Sekeli, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi. Kitendo cha kupoteza leo Yanga Princess ina taarifa mbaya kesho,
Hapana, sababu leo ilikuwa mashindano yake na kesho na mashindano mengine. Ile ligi kuu hii ni bonanza. Kwa hiyo niseme tu sisi walikuwa wameweza kutufunga magoli mengi, lakini sasa hivi umeona sasa hivi tunakuja vizuri. Yaani timu yetu sisi bado ni mpya na mimi tutafanya vizuri kwenye mashindano, mechi zinazofuata.
na
Tutakuwa tunawazibu sana wa Simba kwa mpira nilivyoona.
mmeanza kupunguza idadi ya magoli.
Ya, naweza nikasema hivyo kwa sababu zamani tulikuwa kweli hatuko vizuri, lakini usajili unaonekana, wachezaji wameanza kupatikana na timu inafanya vizuri sana kwenye mashindano ya ligi ya wanawake.
Kweli kabisa. Kesho Yanga Afrika kesho saa 11 na nyinyi ndio wenyeji, lakini mpaka sasa sioni ile hamasa hamasa shamla shamla kwa upande wa Yanga. Si ajabu nikaona Simba wakiujaza uwanja kesho.
Hapana, useme hamna masa kwa sababu na mimi na kila mwananchi sasa hivi ana kadi yake mfukoni. Kikubwa ni tiketi. Wananchi wote sasa wana tiketi zao mkononi. Kesho tunasubiri kuna kujaza uwanja. Useme kwamba Simba wanakuja kujaza uwanja kwa jambo gani? Wana raha gani kuja kujaza uwanja? Kwa sababu sisi ndo mabingwa wa ligi hii na sisi ndo mabingwa wa michezo ya dabi kama hii hapo. Kwa hiyo kesho ni mapema tu, anajua. Iwe mvua iwe jua, anakufa.
Lakini hii dhana ya Jumamosi anashinda Yanga, Jumapili anashinda Simba, tuitegemee kesho hiyo.
Tutoke huko kidogo. Sasa hivi tutoke mpira sasa hivi jamani, dakika 90. Kama una wachezaji wenye uwezo watafanya kitu. Kama una wachezaji wa kawaida, sisi Yanga tunajiamini siku yoyote ile. Hata watuambie tucheze Jumatatu, sisi hawa Simba hawatusumbui. Hata kama ingekuwa ni usiku wa manane, ungekuwa mchana au asubuhi, hawa hawatusumbui hata tungekuwa vipi. Kwa yani
Wachezaji wazuri tu kwenye mechi ya ligi, michuano ya kimataifa hakuna kitu Sekeli.
mimi niseme labda tunashindwa kuelewa tofauti yetu na wao ni nini. Yaani sisi wao wapo na mashindano ya kimataifa, ndio tukasema hivyo. Lakini utofauti, sisi tumetoka Jumatatu, wao wanatoka Jumanne. Umeona tofauti inavyokuja, lakini mashindano hakuna hicho kifanya kwenye mashindano haya ambayo nyinyi waandishi mnawasifia kwamba Simba wanafika hatua fulani au kwenye mwisho, yani kwa hiyo brand anakuwa anadumaa pale pale.
Blandi nakuwa
Umedumaa afu unaishia darasa la pili kila wakati.
mwenye nacho anacho na asiye nacho ana.
Hapana, useme hivyo. Niwaambie kitu kimoja. Sasa hivi jamani, mpira hauko hivyo. Tusikalili kwamba Simba basi avuke hatua ambayo anaifika kila siku. Mbona anaishia hapo hapo? Yaani darasa la pili anarudia kila siku, amedumaa nunda.
Unaanza kwa kutambaa, unatembea kisha unakimbia. Ndivyo ambavyo Simba inaonyesha, lakini Yanga imezidi kudumaa mara mwisho 98.
Kwa hiyo yeye amedumaa kwenye mwisho atembei, yani mwisho yeye anatambaa tu. Si ndio? Mimi niwaambie huu mpira jamani, ikifikia hatua inakwenda kila wakati una hatua yake. Sisi tunaenda kuambia sasa kuna shirikisho huko sasa. Tunaenda kuchukua mabingwa. Sisi mabingwa wa shirikisho.
Mnaenda kuchukua hizi kauli kila siku mnaongea Sekeli.
Ubingwa. Anakuambia sasa hivi naomba ishikilie hii save itulize. Sisi ni mabingwa wa shirikisho wa msimu huu.
Kuna TP Mazembe kule.
Sisi Yanga Afrika, kwani tumesema juu Yanga Afrika?
Kuna RS Berkane kule.
Hamjui Yanga Afrika? Sisi ndio Yanga.
Kuna Afrikeni ambaye mnaanza nao Tunisia.
Nakwambia hivi, tunakwenda kumuonyesha mpira sasa jinsi ligi inavyochezwa. Maandalizi yetu sasa hivi sisi tumejipanga, tunajua. Ndio maana unaona hata makelele ya Simba na Yanga sasa hivi hakuna. Akili kubwa tunawaza tufanye jambo kubwa. Sasa kila siku tunajadili dabi tu. Tumetoka sasa hivi tumetoka. Usimuona sasa hivi leo kesho mechi, lakini angalia pepe poa. Papo kawaida, yani kama mechi kama unacheza na mtu mwingine yani. Tunawaza vitu vikubwa sasa hivi. Akili ya watu, akili ya rais sasa hivi inafikiria, anakutana kuna shirikisho, afanye makosa tena? Hapana. Kwa hiyo anajiandaa na mambo makubwa, ndio maana makelele. Sasa hivi makelele hakuna. Hamna makelele kiongozi.
Asante ji. Asante sana Sekeli.
Shukrani, shukrani, shukrani sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.